Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula ameyataka makampuni yote yanayohusika na upimaji wa viwanja kufuata utaratibu uliowekwa ili kuepuka kuzalisha migogoro. Akizungumza katika banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenye maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, Dr. Mabula anasema kumekuwepo na ukiukwaji wa sheria ya mipango miji, jambo ambalo litasababisha migogoro na kuharibu miji. Waziri Dr. Angeline Mabula ameelekeza watoa huduma katika banda hilo kuhakikisha wanaweka utaratibu mzuri wa kumsaidia Mtanzania anayefika katika banda hilo.
Viwanja vya 20 kwa 20 kwa upimaji tunavipiga marufuku kwa sababu zinaharibu miji yetu. Tusingependa kuwa na viwanja vidogo vidogo kwa ajili ya tamaa ya makampuni. Tunahitaji viwanja ambavyo mwananchi akichukua aweze pia kuwa na nafasi yeye mwenyewe kwenye nyumba yake, kuweza hata kuwa na bustani ndogo ndogo za mboga zinaruhusiwa katika eneo la ndani katika majengo yao. Sasa ukiweka 20 kwa 20 haimpi fursa mwananchi ya kuweza kufanya kazi nyingine. Lakini moja lingine hatari zaidi, inapotokea majanga ya moto, nyumba zimekaribiana, zimesongamana, hatari ya kupoteza familia moja, mbili, tatu kwa wakati mmoja ni kubwa zaidi. Tungependa zipeane nafasi ili watu waweze kuishi kwa amani. Tungependa pia miundombinu inayopita pale basi iweze kuona kabisa kwamba mpango katika miji yetu imepangika vizuri. Na hapa katika uwanja kuna kampuni moja inaitwa Kingo Surveyor. Wanauza viwanja ambavyo upimaji wake haujakamilika. Nitoe rai kwa wananchi wasinunue hivyo viwanja kwa sababu upimaji wake haujakamilika, wasije wakapata matatizo. Na kampuni inayofanya kazi hiyo, kamilisheni kwanza upimaji wa viwanja vile, vitoke kwenye demarcation viende kwenye viwanja ambavyo tayari ni kamili kwa mwananchi kuendelea. Kwa sababu unapomuuzia kiwanja ambacho hakijakamilika upimaji wake, kiko kwenye upimaji wa awali, changamoto zinaweza zikatokea baadaye. Nitoe rai na nimuombe kamishna wa Dar es Salaam na wa Pwani yuko hapa, kama kampuni hiyo iko kwenye mkoa wako na wewe uko hapa, mara moja nenda kaangalie uone viwanja anavyoviuza kama viko na vimepitishwa katika kumbukumbu zetu za wizara kwamba viko na vina approved survey ambapo wanaweza kuanza kuuza. Lakini kama haviko kwenye orodha ya kumbukumbu zetu kwenye wizara, viwanja hivyo wananchi wasiuziwe, tusianze kucreate migogoro mingine ambayo tusingependa iwepo. Sasa hivi tunafanya kazi nzuri ya kutatua migogoro ambayo imekuwepo huko nyuma. Hatutaki kuanzisha migogoro mingine mipya. Jambo la pili, wale wanaopata huduma hapa na wanaotoa huduma, utaratibu ukae vizuri ili mwananchi akifika apate huduma aondoke. Hapa sisi kama wizara hatufanyi maonyesho, tunatimiza kazi yetu ambayo tumepewa dhamana nayo. Kwa kuna wanaopita kujifunza, kuna wanaokuja kupata huduma. Kwa tunachotaka tuelekeze zaidi katika swala la utoaji huduma. Matangazo yazidi kuwa zaidi ili watu waje wapate huduma katika viwanja hivi. Hilo ni la msingi sana katika swala zima la kutoa huduma kwenye sekta ambayo ni sekta wezeshi, ni sekta inayotegemewa na wizara nyingi, hasa ukiangalia kilimo, ukiangalia mifugo, ukiangalia watu wa madini, ukiangalia elimu, wote wanategemea Wizara ya Ardhi iweze kuweka mipango yake mizuri.
Kwa upande wake, Kamishna wa Ardhi Msaidizi wa Dar es Salaam na Pwani, Idrisa Kayela, akatoa ufafanuzi juu ya suala la upimaji usiozingatia mipango ya matumizi ya eneo husika na kusema kuwa wote watakaogundulika kufanya hivyo watachukuliwa hatua ikiwemo kufutiwa biashara hiyo.
Tunachosisitiza ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaofanya biashara ya viwanja, ya uuzaji wa viwanja, azingatie lazima kwanza maeneo hayo yapangwe na kupimwa ndio afanye biashara. Adhabu kwa yale makampuni kama Mheshimiwa Waziri aliyobainisha, alishabainisha moja ya kampuni ambayo liko hapa Sabasaba ambayo linafanya hiyo kazi, tutaenda na hatua zitachukuliwa juu yao, ikiwemo ni hatua za kuwakataza wasifanye tena biashara za ardhi kama wanaendelea na utaratibu huo. Lakini pia tutawapa fursa vile viwanja ambavyo walishaanza kuuza wahakikishe mpango wa matumizi bora unafuatwa, mpango wa kuandaa michoro ya mpango miji ambayo inazingatia hali halisi ya eneo lile ifuatwe.
Awali, Waziri Dr. Angeline Mabula alikabidhi hati kwa watu wanne ambao wamehudumiwa ndani ya siku moja na kukabidhiwa hati zao.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.